Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani. Moja kwa moja siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Young Africans ambacho tayari kimeshaweza kutwaa ubingwa wa ligi ya NBC Premier Ligi ya nchini Tanzania kwa kumaliza vizuri kabisa kwa mara ya tatu mfululizo wakichukua ubingwa huo. Kwa msimu wa 2023-24 Yanga amekuwa na ubora mkubwa na uwezo mkubwa hasa katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo ameweza kuishia hatua ya robo fainali kwa kuweza kutolewa nje na klabu ya Mamelodi Sundowns ya kutokea huko nchini South Africa ama Afrika Kusini kwa kutoa sare michezo yake yote miwili, mchezo wa ndani na mchezo wa ugenini. Maana yake mchezo wa Benjamin Mkapa pamoja na mchezo uliochezwa huko South Africa. Lakini pia kwa tetesi mbalimbali za kiusajili, klabu ya Young Africans na uongozi wake chini ya rais wake Hersi Saidi wameweza kusema kuwa kwa sasa wapo katika soko kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa na ubora ambao watakuja kusaidiana na wachezaji wengine ambao wapo katika klabu ya Yanga ili kuweza kufanya mazuri na makubwa katika msimu unaokuja wa 2024-25, huku Yanga akiwa amejipanga kisawasawa kuhakikisha anaendelea kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa lakini pia na michuano ya ndani. Orodha ya wachezaji walioweza kutajwa kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, mmoja wapo ni kutokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns anayekwenda kwa jina la Themba Zwane ambaye ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya kutokea huko nchini Afrika Kusini. Lakini pia mchezaji mwingine ni anayekwenda kwa jina la Tomo, naye anatokea huko huko Afrika ya Kusini katika klabu ya Kaizer Chiefs, klabu yenye mashabiki wengi katika nchi ya South Africa. Hivyo basi uongozi wa Simba umeweza kutuma ofa kwa mchezaji huyo hasa katika uongozi wa Kaizer Chiefs kuhakikisha katika msimu wa 2024-25 anaweza kujiunga na miamba hii ya nchini Tanzania. Lakini pia mchezaji mwingine anakwenda kwa jina la Mehdi Mufta kutokea katika klabu ya Wydad Athletic Club ya kutokea nchini Morocco. Hivyo basi uongozi wa Yanga nao umeweza kutuma ofa kwa timu ya Wydad ili kuweza kusaini mchezaji huyu ambaye ni golikipa wa klabu ya Wydad Athletic Club ya huko nchini Morocco, kwa sababu amekuwa na uwezo mkubwa na ameweza kufanya makubwa katika ligi ya Morocco. Lakini pia mchezaji mwingine anakwenda kwa jina la Jesse Don kutokea katika klabu ya SuperSport United ya huko Afrika ya Kusini. Uongozi wa Yanga umeweza kutuma ofa katika klabu ya SuperSport kuhakikisha unapata saini ya mchezaji huyo ambaye amefanya makubwa katika klabu ya SuperSport na ligi ya PSL ya huko nchini Afrika ya Kusini. Wapo wachezaji wengi ambao wameweza kuwekwa ama wameweza kuwekwa katika orodha ya kikosi cha Yanga wa ambao wataweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili litakaloweza kufunguliwa mwezi Juni na itaweza kufungwa mwezi Septemba mwishoni ama katikati, ili kuweza kufanya kikosi chao kuwa imara hasa kwa msimu unaokuja wa 2024-25. Na hii yote ni kujiandaa na michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa lakini pia na michuano ya ndani. Hivyo basi ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kutokana na habari hii ya kikosi cha Young Africans ambacho kipo chini ya kocha Gamondi, Mwargentina huyu mwenye status kubwa katika Tasnia ya ukocha na ameweza kufanya mazuri na makubwa katika klabu ya Yanga. Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi mwanamichezo na mdau wa soka unazungumzia kutokana na habari hii ya kikosi cha Young Africans kuweza kuhitaji wachezaji hawa kujiunga na miamba hii ya Tanzania. Asante kwa muda wako, naendelea kuwa nasi Semaji la CAF TV. Kwa habari nyingine zaidi unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali na updates za kimichezo pamoja na burudani.